Nimekuja hapa just to give you two things. First thing, to give you the update of Director J at current situation saizi. Tunaongea tena kuhusu historia ya Bella yenye mumliisikia ama yenye mumewatch na and what they can do maybe to overcome this challenge. So these are three things, the main three things zenye mimi nataka tuongelelee hapa. According to the situation saizi, Jay anaendelea kupata nafuu. Anaendelea kupata nafuu kidogo, but he's currently in the hospital. Anaendelea kupata nafuu, but he's currently in the hospital. So let's keep on praying for Director J. Let's keep on praying for the family. Tumafani mnielezee kulingana na zile vitu mmeona. Kitu cha kwanza tuombee J, na J ana have kufanya nini ndo maybe akuje kuepuka hii mambo yanamfuatafuata kila dakika. Juu ukienda nyumbani by then ni kubaya. Ukienda mamake amepigwa amevunjwa mkono. Mzee ndiye ako all Hi guys, hi guys, hi guys, hi guys. Manze, thank you. Welcome to Kituo Smart KE TV manze. Kitu cha kwanza mimi ndawaambia happy new year, happy new year and a prosperous. Hiyo hadi ni ngumu. And a prosperous new year 2025 manze. So thank you for the people wenye tulianza na wao. By the way, nilifungua YouTube 2023. Yeah, 2023. So asante kwa watu tumekuwa nao 2023, 2024 na tumeingia na nyinyi 2025. Na wale wamenijoin 2024 tukasukuma nao mpaka 2025 pia nasema thank you. Na wale pia wameanzia 2025 leo ni date 2. Pia mimi na appreciate, nasema thank you. I think nyinyi mmeona 2025, 2024 venye imetuishia. So we wish that maybe 2025 itakuwa mwaka mzuri kwetu, mwaka wa mafanikio na hatutakuwa na issues mingi huu mwaka wa 2025. Thank you. Mimi nimesema asanti na nimekuja hapa just to give you two things. First thing, to give you the update of Director J at current situation saizi. Tunaongea tena kuhusu historia ya Bella yenye mumliisikia ama yenye mumewatch na and what they can do maybe to overcome this challenge. So these are three things, the main three things zenye mimi nataka tuongelelee hapa. Then after this nataka tukutane live leo saa 3 ya usiku, nataka tukutane live. Hata kama itakuwa live ya 1 hour ama hata ya 30 minutes ama ya 40 minutes maybe tukuje tusaidie Jay na Bella ama familia ya Jay na Bella, tuone yani kulingana na wazo lako what they have to do ndo maybe waone pia wamekaa fiti. So I will start with this one ya Director J manze. I think you saw what we did. Na jana Director J alikuwa jaribu niliona channel yake ikijaribu kuingia live but haikumanage kuingia. Na according to the situation saizi Jay anaendelea kupata nafuu. Anaendelea kupata nafuu kidogo but he's currently in the hospital. Anaendelea kupata nafuu but he's currently in the hospital. So let's keep on praying for Director J. Let's keep on praying for the family na wale watu wenye wote wako karibu kwa Director J, si ndio? Tusahau kuwaombea cause maombi yenu na yani sijui nitawaambia maombi na nini yenu ndio inaweza fanya maybe director na hopes inaweza fanya Director J maybe arudi venye yako. Let's pray also for Pastor Nanzi, DCI Fred and this one called Senior Dave Manze. And then time tunaweza enda tutoe J hospitali, so tukienda kumtoa hospitali I think tutawa update venye mambo itakuwa. But what do you think maybe ni nini kinazunguka kwa familia ya Director J according to you as a fan? Cause tukianza J, sijui J ni namba ngapi kwao, sijui ni namba 3, I think ni third born. Juu tuko na ni third born ama J, I think ni third born kwao, cause tuko na msichana Masi, tuko na nani anajiita nani, tuko na Joshua. J ni third born. But when we look on the things, maybe ni J ndo maybe anaweza kuwa anashikilia familia yao. Yani kwa familia ya kina J, J ndo anajiweza. J ndo yani sisi tuseme anajiweza. Yani yeye ndo maybe breadwinner wa hiyo familia. Yani ukiangalia when you compare yeye with other people utapata maybe Director J yani yeye ndo maybe ako mbele kidogo, anaweza simamisha familia yao, ama kitu ikitokea kwa familia ndo wanaweza ona J yuko wapi, J unaweza tusaidia aje. But while this thing is continue happening ama venye hii mambo inakuja, what do you think about you? Do you think that huyu mwenye anafanyia J is a real dad to J? Ni babake mwenyewe ama ni baba wa kambo? Hiyo mwenyewe jibu kwa comments, cause mimi sitaki kuongea mambo sijui.
Nimekuja pia nyinyi mtuelezee, is he a real dad? That is our first question. Another thing, what should Jay do maybe kuovercome hizi challenges zote? Jay anaweza kuwa anafanya nini kuovercome hizi challenges? Because first thing, when you come to see Jay is in the hospital. Jay, hii kitu mambo ni maybe ni kitu ilikuwa imefanyika kwa hiyo familia kwa muda, lakini tuju Jay anakuanga pia mtu anamjua Mungu, yani maybe inakujanga inaenda hivi, ikimuingia inatoka, ikimuingia inatoka, so that maybe juzi ndio mzee aliona hapana, huyu mtu nimejaribu kumchimbia hizi, kumfanyia hizi, kumfanyia hizi na haezi, yani haiziwezi mkuta vizuri, so let me do action. Ndio maybe mzae akajaribu kufanya action alifanya. But as a fan, as a real fan, tuko na fan mature hapa. Sisi hatudealingi na watu sio mature. Hizi channel zetu ni za mafans mature tu. As a real fan, what do you think Jay can do or Bella can do maybe to overcome hizi challenges? Hizi vitu zenye anafanya. Kuna watu wamejaribu kusema that Jay ana have maybe kununua shamba, atoke penye yako, maybe anunulie mamake shamba, wakae another place, yani wakae different places, eh? Maybe watoke huko mashambani, ama wasikae na mzee, ama wasikae kwa familia, au ni watu wenye wamekuwa wanajaribu kunipigia simu, ama wengine walikuwa kwa live chat wakiongea hivyo. But this video ama this topic yenye tunaongea sahi, we are specific on that. We are specific on that hiyo challenge yenye Jay anapitia. What do you think can be the good solution? What do you think can be the good solution? Sasa tukuja kwa Bella. Wacha tu tukue na combine, naongea kwa hii, naongea kwa hii. When you come to Bella, yesterday what happened, the video yenye mliwatch jana. Nyi mkiona hizi vitu ziko kwa nyumba ya Jay pia zimekuja kwa nyumba anakaa, ama what is it? Na hii mawe walipewa ilikuwa na nini? Hii kitu ilipewa, hiyo mawe ya kuchongwa, hiyo yenye ilikuwa sijui ya kuunganisha pamoja. Do you think it was a real stone ya kuwarudisha pamoja? Ama do you think it was a gift of ya kufanya familia ikae fiti kulingana na nyinyi? So we don't know, we don't judge. Wanasemanga we listen but we don't judge. Si ni kweli? We listen but we don't judge. We see but we don't judge. So that is why we are here, kutaka tu kujua according to you, wewe unaweza onaje? Yani wewe mwenyewe unaweza tuambia wewe mwenyewe advice yako when you, mimi najua Director J wakati atakuwa fiti ama Bella maybe wanawatch video ama Bella anawatch video, ama hata asipowatch leo ama kesho anaweza kuja kwa comment, maybe asome comments mafani wanamtakia nini. So if you are good fan and you are real fan, you can just comment here, Bella hata akipitia ama Jay akipitia, what she has to do. Without forgetting, leo usiku nataka tukutane live, eh? Leo usiku live yetu ya leo usiku itaongelea kuhusu, nitapeana namba yangu, tukuwe tunapigia, mnapiga simu just to advise what Jay have to do ama familia yake ina have kufanya aje, ndo tuone kama tukienda kutoa Jay kwenye tunatoa, maybe mtakuwa maybe mmenituma, I will be having some of the informations, maybe nitoa hapa nipeleke kwa Jay, nimwambie Jay according to the fans ama according to our family of YouTube ama internet family wameniambia you have to do this and this and this. Some of them might help. Some of them might help because nyinyi mkiwa pale pia wao mnatusaidia. So according to the stone you saw yesterday, ama kale kitu kenye mliona kwa Bella mpaka kamefanya Bella amejizi. Kama si Pastor Nancy mpaka Bella, yani ama hata Bella mpaka amejizi. So what is your take? What is your look? Wewe unaweza tu tuelezea kwa comment, utuambie Bella ana have kufanya nini ama Director J mwenyewe ana have kufanya nini. There are a lot of people wanasema maybe Jay auze shamba, yani atoke kwa hiyo familia asifanye chochote. Juzi hata ukiangalia by that, hiyo chupa ilipatikana na pesa. Na hatuwezi sema Jay si mtu anakuanga na pesa, hatuwezi sema hivyo. But when you start ukiangalia, maybe there is no any contribution yenye maybe Jay amefanya kwa compound. Unaweza fika maybe uona za bungalow house kama venye mayoutuber wengine wanafanya, ama uangalie hivi, kumaanisha kuna urogi ndani ya hiyo kitu, na hiyo pesa ilipatikana, maybe hiyo ndo pesa ilipatikana kwa hiyo chupa. Na huo mkufi, sijui ilikuwa kuku mkufi nini, kifaranga mkufi mpaka na wadudu na madawa hizo, maybe zinafanya Jay akipata pesa, mara utasikia gari imeharibika, mara utasikia kuna makesi huku, mara utasikia kuna nini. So those are the things that are just surrounding there, surrounding to Jay ndo asifanikiwe, asifanikiwe. So mimi hiyo ndo mimi maybe wazo langu. What is your take as a fan and as a real fan? What is your take? So your take, you can just comment down there. Wewe utuambie what is your take. Another thing, tusisahau kuweka Director J kwa maombi. Let's pray for Director J. Hata si Director J peke yake, hata sisi wenyewe mna have kutuombea na pia sisi tunawaombea. Sisi hatuwezi tu kama mtuombee. There's a fan alinipigia simu jana, sita mention jina yake. But thank you for your support because ulinipigia simu ukani advise na ukani guide.
Akaniambia, "Kito, next time when they mkienda maombi, sasa tuseme mmeenda mahali na Pastor Nanzi ameshika ushukani anaomba. Amesema mambo yake, mapepo zinatoka, zinatoka. Never, first thing, wewe usiwahi kuwa tu hapo ukiangalia. Hizo mapepo zinatokanga hapo na zinaingia kwa mtu wako weak. Ni ukweli. Sasa tuseme maombi inaendelea hapa, watu wanaomba, wanaomba, wanaomba. Lakini sasa tuseme mtu ako hapa na haombi, ametulia tu. Is it true that hii mapepo inatoka kwa huyu mtu iingie kwa huyu mtu mwenye ako next tu, kama yeye yani hajakuwa na hiyo imani? Yani maybe haja involve. Tuseme sasa tuko hapa ama we penye huko kuna maombi inaendelea but you are not in that mapepo inaweza toka hapo ikuje ingie kwako is a question. Sijasema mchaji ule mtu aliongea cause pia alini advise tu. So first thing, according to me, kenye mimi naweza ambia Director J, according to me, mimi ndamu advise tukiwa na yeye. But saa hizi mimi nilikuwa nataka tu mafani mnielezee kulingana na zile vitu mmeona. Kitu ya kwanza tuombee J, na J ana have kufanya nini ndo maybe akuje kuepuka hii mambo yanamfuatafuata kila dakika. Juu ukienda nyumbani by then ni kubaya. Ukienda mamake amepigwa, amevunjwa mkono. Mzee ndiye ako all behind this. Na huyu mzee ako chini ya nani? Maybe huyu mzee pia ako chini ya mtu mwingine. Unaona? Maybe kuna mtu, maybe mzee ako chini ya mtu mwingine ndo maybe hii mambo inafanyika. Alafu another thing, is it good Jay kwenda kwa familia maybe ama aenda akae huko ama atoe ama aachane na story ya hiyo shamba yao? Eh? Aachane na story ya hiyo shamba na kila kitu, maybe anunue tu place ingine, hata kama atapata kashamba ka quarter ama mahali anunue akae kwingine, achana mambo ya nyumbani, ama hii ni mambo anaweza sort, atafute maombi na wakae chini wa sort. That is the first question nimewauliza. Another thing, story yenye nani anapitia Bella, saa hizi Bella pia sasa saa hii kitu imemuingia, sijui ni pepo ama ni nini, na ishindwe katika jina la Yesu. Hiyo kitu imeingia ndani ya Bella. Bella ana have kufanya nini? Hii jua inawaka, wala hii jua inawaka. Bella ana have kufanya nini? Yeye bado, acha nisimame cause nikikaa hii jua inawaka sana. Pia Bella ana have kufanya nini? Pia yeye yani, is it good because tukienda kwa wanawake wa mwaka, mimi naweza afford Bella kwa wanawake wa mwaka cause amesimama na Jay sana. Maybe angekuwa another woman ama mwanamke mwenye hangekuwa in love with Jay ama hangekuwa kujielewa is maybe a good woman, maybe angesema this is the chance maybe ya kumake Jay apotee kabisa nami nitoke na hizi vitu. But Jay, Bella is a good woman. I think you see what she did. You saw what she did. Bella amesimama na Jay as a good woman. Amesimama na Jay as the only wife to Jay. You see? So amegive an example to maybe wanawake wengine hapo nje. Just iga tu mfano kama wa Bella. Iga tu mfano kama wa Bella kulingana na Kenya kama wewe uliona kwa channel ya Bella and what you, ya Jay and what you see Bella did, ya Senior Dave, what you see Bella did, but manze kuwa tu kaa Bella. So what is your advice to Bella? Bella, wewe unaweza ambia aje Bella aendelee kuwa hivyo ama pia yeye amove, yani wachangiane na Jay watoke kwa hii familia, cause vitu watu wengine watasema maybe ni maombi tu, waende wakae chini waombi wasort according to the family, maybe mzaa kuja aseme ukweli, maybe alikuwa anataka aje. Yeah. So mi nimekuja tu hapa kuuliza swali before we go to see Jay, cause tuna have kwenda kwa hospitali kuona Jay. So when I reach there maybe nimpelekee hii ujumbe, mafans wamesema hivi, mafani wamecomment hivi na wamerecommend hivi. So for those who are here, just pray for Director J. Na hata mkinunua maembe nimpelekee pia, mimi sasa niende na maembe niseme hii maembe nimeletea Director J from Kito's Fan. Maembe ya J from Kito's Fan mnaweza tu weka kwa hii simu. Si naongea ataoch. Namba yangu iko hapa, mnatuma tu support. Mimi naingia kwa hospitali na maembe na machungwa, nikiona Jay nikimwambia this one is from the fan. Huyu ametoka kwa fan fulani, huyu ametoka kwa fan fulani, hii imetoka kwa fan fulani. So mnatuma tu. Ukiwa na kitu kadogo unatuma hapa, mimi napelekea Jay kwa hospitali juu tuna have kwenda kumuona kwa hospitali. Tumetoka hapo sasa. Pia mimi nahitaji ushauri wenu kwa upande wenu, on my side. What I have to do ndo maybe pia mimi nikuwe na overcome hizi vitu, cause you never know. Mimi imeni happen at a certain time, certain months ago, like some months ago I think. Ukienda kwa channel ya Jay you will see some months ago. Pia mimi nimekuwa in the same situation ya hii mambo. Na ukijipatanga kwa hiyo mambo sometimes unakujanga you might lose the hopes of your future life. But if you trust in God, unasemanga so why am I, yani mbona ni lose hopes. So unajipea hope. So pia nyinyi mnaweza ni advise what I have to do.
Or what we have to do as YouTubers, eh? Juu mi naona hii kitu inakuzanga ma YouTubers sana. Naona ma YouTubers wenye tunafanya loyalty test ama tuna save families from, tuko na maadui wengi. We have a lot of aduis, enemies, kwa kizungu inaitwa enemies. We have a lot of enemies wenye wanatufuatilia juu maybe wewe umesave kitu fulani, umesave this life, lakini the person mwenye alikuwa anataka kufanyia kitu anaweza taka kufanya revenge kwako. Na a lot of people si eti anakuja kufanya revenge watu wakiona, so maybe anakutafuta chini ya maji, chini, kukuangamiza tu pole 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 pole. So mna have pia kutu advise ama kuni advise what I have to do as Kito, nifanye aje, ama pia mi naweza jipata nime contribute aje kwa hii maisha ya watu, wana YouTuber wote wenye wanafanya loyalty test ama any YouTuber, 'cause we know tuko na enemies wengi. So you can just comment down there mtuelezee what we have to do, na kama kuna changes mnaweza tuambia. By the way, mimi hupenda kusikiza mafans wangu. Hebu fan mmoja mwenye sijai msikiza comment pale aseme, "Kito, mimi nimewahi kuambia na hujai nisikia." Mi hupenda kusikiza mafans wangu juu nyinyi ndo mnafanya tukae huku, nyinyi ndo mnafanya tutulie hapa na tujue pia nyinyi muko. Na nyinyi mkiwa pia sisi tuko, yani mnatupeanga hopes. So comment down there utuelezee what I have to do. Na kwenye wanaweza, kama uko na pia na advice yako, unaweza tupea advice as a big fan, as a real fan, as a true fan. Unaweza tu tukomendia pale yani what we can do to overcome these challenges. Eh? Kuna wengi wameniambia, "Kito, kitu ya kwanza, believe in God," of which normally what I do. By that I trust in God. Mimi ni mtu nimeokoka. So hata nimenyoa nywele saa hii. Saa hii sitaki manywele mrefu za kukaa na madevo. Ama hii bado ni mrefu? Mniambie tu. Director, nywele yangu iko aje?
Iko sawa.
Saa hii iko sawa?
Eh, umechange mwaka na new hairstyle.
New hair. Sasa nikaange hivi. Eh?
Eh, hivyo ni sawa.
Mafani
Uongeze suti juu.
Niongeze suti juu. Jua iko sasa hiyo ukivaa suti.
Juu ya January kwanza.
Juu ya January huwezi vaa koti hapa juu. Sasa watu mnielezee, watu mwingine anasema nyoa nywele, madevo zinaweza kaa kwa nywele. Nikakimbia nikanyoa. Wengine wakaniambia kuna there's a time nimewahi kuwa na chain, enda utoe hiyo kitu, na nimewahi kuwa na kari, so nyinyi ndio mna have kutuguide. Director amesema ni nywele tu iko sawa. Nyinyi mtaniambia nywele iko aje. Kama nywele haiko sawa pia niende ni change. So if you have something to comment, tupe comment yako, tupe mwelekeo wako, tupe wazo lako kama nani. Jay ana have kufanya nini? Na hii kitu tunaingia nayo live leo usiku. Leo usiku lazima tuingie live, tujue mambo iko aje, mtuelezee nyinyi wenyewe mseme. Sijui kama nitakuwa na guest ama nikuwe tu peke yangu. Still nikipata guest ni sawa, nikikosa guest pia ni sawa. But kama nitakuwa na guest, I will also appreciate. Or I can invite, niko na pastor wangu pia. Yule pastor tulikuwa tumeenda na yeye nini inaitwanga aje? Lugari, ndo tukapata wale watoto. So naweza invite huyo pastor pia akuje tuone naye anaweza sema ni, yani kama nitahitaji kuwa na mtu, I can invite that pastor. Naweza kosa kuwa peke yangu, ni invite hiyo pastor. Na kama haitawezekana ama kama atakuwa busy, si bado pia mimi naweza ingia peke yangu, alafu nyinyi mnipee tu ujumbe, mnipee mwelekeo, mniguide na pia mguide Jay. Juu najua Jay atahoji ama Bella atahoji. So hiyo live ndaingia on behalf of Jay na Bella just to advise them, ama any YouTuber mwenye anafanya loyalty test, ama any YouTuber mwenye maybe wenye tuko na, hata Senior Dave, hata nani, itakuwa live ya YouTubers. Yani mtuelezee what to do, Bella, kenye Bella ana have kufanya, kenye Jay ana have kufanya, maybe to overcome hizi vitu zote, ama hata pia mimi kenye na have kufanya, ama another person mwenye anapitia kitu kama yenye Jay anapitia ama yenye Bella anapitia, kenye ana have kufanya. So mimi nita thank my true fan wenye mtanijoin kwa hiyo live, msikose manze. Juu mkikosa, mkiacha nikuwe na five people watching, mtakuwa mumefanya vibaya. So mimi nataka tuingie na leo tumwagike watu wengi kwa live chat kama hatujai mwagika tena. Yaani watu wengi tukue kwa live ndo mjaribu kutuelezea. Just tune in today date 2. Leo date 2 at around 9 PM. Ndajaribu niingie 9 PM ndo pia niachie watu wengine juu siwezi jua kama pia upande wa True KTV anaweza ingia ama Senior Dave anaweza ingia. So mimi ndaangalia masaa ile hawajaingia kama 9, niende mpaka masaa yenye maybe mwingine atakuwa amepremiere anaingia, though mimi natoka. So please, mi sina lingine. I have been just here to seek your permission, to seek your request, kama mnaweza tu advise, kama mnaweza advise Bella na Jay Wakae aje ama wafanye aje? Wahame kutoka kwa hiyo familia kwa nyumbani ushago, wanunue place wakae, ama wasort mambo tu ya nyumbani na wakae nyumbani, according to you? Sawa. And the current situation of Director J, saizi ako hospitali, anaendelea kupata nafuu kidogo, ana recover. But kama unataka kununua matunda na ununue kwa upande wangu, tuma tu namba kwa hii namba iko hapa kwa screen. You just send something small, si tunanunua matunda, mimi napelekea J. Kwanza ndanunua nikibeba hivi nikienda, mnaona. Mimi napelekea J maembe akule ama matunda yote ama anything yenye utatuma nipelekee J, ama hata pia mimi kama utani appreciate tu useme, "Kito, huu mwaka we nayo kula changu, unisukumie ka kitu kadogo," mimi sitakataa. Juu pia na have kupeleka Stacy shule Januari, hii Januari date 6. Nasikia na have kuingia date 6, wanaenda shule date 6. So na have kukimbia huko nijue Stacy ameenda shule na pia amekaa fiti. So mimi sina lingine, kama nimekukosea ama nimekuudhi manze, pole. I'm sorry, sorry kama nimekukosea. Wacha tuanze mwaka bila grudge. So mtu yote mwenye nimekosea, mimi ndaambia pole, unisamee. Mimi nimekusamea as we push 2025 with no grudge, bila kitu yoyote, tusukumane mwaka uende salama salmin. Kwa mtu yote nimekosea, mimi ndaambia pole, na kama basi pia wewe umenikosea, mimi ndakwambia pole. Tuache kuweka grudge na tusaidiane huu mwaka. Sina lingine. Just comment down there at KitoSmartKE. Na kama huja subscribe, subscribe. I just request for subscribing so that tuna grow together. Tupatane next time manze. Be blessed. Tunaweza sema tu bye bye.